Jungle. Audio Jungle.
Taasisi hii si ya kumwombea Rais Mama Samia, hapana. Ni taasisi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Tafsiri yake ni nini? Leo hii mama atakapomaliza nafasi yake, atakayekuja tunaendelea kumwombea. Kwa ni taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Kwa ufupi, TAKULAWA.
Pengine mtazamaji anayekutazama sasa angetamani kufahamu kwa nini mmeelekeza nguvu kuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake. Pengine ufafanuzi wake ukoje?
Tunaposema tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lugha nyingine tunaliombea taifa. Taifa maana yake kwamba pamoja na watu wake. Tunapomgusa rais kwamba tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni sawa na kuliombea taifa. Kwa lengo letu la kwanza ni kuhakikisha tunaunganisha wenye mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.
Mtazamaji anatamani kufahamu Askofu Abubakari ni nani?
Ya mimi naitwa Bishop Daktari Peter Rashidi Sharif Abubakari. Mimi ni mwanzilishi wa makanisa ya City of Glory Church International. Mimi ndiye utambulisho wangu huo. Yes sir.
Mmekuja na taasisi hii ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia na viongozi wake. Ni lini ulipata maono haya, lakini pia taasisi hii pengine watu wafahamu imezinduliwa, mko wapi? Pengine kuna watu wanatamani kuwafahamu kwa kiubaga. Karibu sana.
Kuhakikisha kwamba taasisi hii si ya kumwombea Rais Mama Samia, hapana. Ni taasisi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Tafsiri yake ni nini? Leo hii mama atakapomaliza nafasi yake, atakayekuja tunaendelea kumwombea. Kwa ni taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Kwa ufupi, TAKULAWA. Na maono haya Mungu alinipatia mimi, ndo founder. Naitwa DGF, Director General and Founder. Mungu alisema nami tarehe 6 mwezi wa 6 2023, lakini tukazindua katika ukumbi wa Karimjee Hall. Ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 12 2023. Kwa sasa taasisi hii ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake imeenea nchi nzima na tunaendelea vizuri sana, na mpaka sasa tumekamata mikoa 24. Tuna viongozi wa kitaifa, tuna viongozi wa kanda. Sisi wilaya, mikoa tunasema kanda. Kwa hiyo tunasema viongozi wa kanda, viongozi wa wilaya pamoja na wanachama. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na tunasonga mbele. Asante sana.
Pengine mtazamaji anayekutazama sasa angetamani kufahamu kwa nini mmeelekeza nguvu kuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wake. Pengine ufafanuzi wake ukoje?
Labda tunaseme kwamba kwa mtazamaji tuna malengo machache sana. Kwanza kabisa kuwaunganisha waombaji kutoka madhehebu mbalimbali wenye mzigo wa kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wenye mzigo kuunganisha wenye mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania. Tunaposema tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa lugha nyingine tunaliombea taifa. Taifa maana yake kwamba pamoja na watu wake. Tunapomgusa rais kwamba tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais ni sawa na kuliombea taifa. Kwa lengo letu la kwanza ni kuhakikisha tunaunganisha wenye mzigo wa kuliombea taifa la Tanzania. Lakini pia lengo letu la pili kuratibu na kusimamia maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake kwa namna yoyote itakayoonekana inafaa, iwe dhiki, iwe njaa, iwe mahali popote, tunaombea taifa la Tanzania. Lakini pia mtangazaji, mwandishi maarufu weye. La tatu pia Ni kulinda amani ya nchi kwa njia ya maombi. Sisi tunalinda amani ya Tanzania kwa njia ya maombi. Na kwa lugha nyingine rahisi kabisa kwa Mtanzania, tunaweza kuitwa sisi ni jeshi la rohoni. Maana vita vyetu sisi si katika damu na nyama, bali katika falme wakuu wa giza, pepo la jeshi wabaya. Sisi tumevaa silaha zote kwa sababu ya kuhakikisha yule alina maudhui ya kuharibu amani yetu Tanzania, upendo, ushikamano, lazima Bwana atafanya mambo makubwa sana. Ndio malengo yetu. Lakini pia jambo la nne ni kuweka na kusimamia utaratibu wa ushirikiano na taasisi zingine za kitaifa na kimataifa zenye malengo ya kuwaombea watawala, kuratibu na kufundisha kuhusiana na kuwaombea watawala na hasa taasisi ya rais. Sisi tumechukua nafasi hiyo pia. Lakini pia Watanzania, na mnanitazama hapa, mnanisikiliza, tunasalamia tu sisi. Salamu yetu tunasema kwamba shalom shalom taifa la Tanzania. Sisi hatuseme shalom shalom. Lazima tuseme taifa la Tanzania kwa sababu sisi tumebeba jukumu la Tanzania. Tunaposema shalom shalom taifa la Tanzania, na pia tunasema kwamba tunawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, salamu ya rais wetu wa kwanza, mwanamke jasiri, simba mwanamke huyu. Wherever you are, Mama Samia Daktari Suluhu Hassan, tunakupenda sana. Wewe mwanamke jasiri, ni miongoni mwa wanawake ambao nawakubali na kupiga saluti. Wakati alipoanza kutawala, nikaanza kupata mashaka, ataweza huyu ule mfumo dume? Muda mchache akafanya vitu vizuri. Kwa nampongeza sana rais huyu. Uchaguzi wa serikali za mitaa tumemwambia Mungu sana. Tumeliombea taifa letu la Tanzania kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uende kwa amani, kwa utulivu kabisa, na imekuwa hivyo. Na kwa sababu hiyo kwamba tunajua kwamba tuna tukio kubwa mwaka kesho 2025, uchaguzi mkuu wa kupata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wa kupata wabunge na kupata madiwani. Na sisi kama taasisi ya kumwombea rais wa nchi na usaidizi wake ama kuliombea taifa, tunamwambia Mungu kwamba atupatie viongozi wazalendo ambao wanalipenda taifa lao kwa dhati kabisa. Lakini Mungu akaniambia kwamba kama kuna mbunge ama diwani ambaye anategemea kupata madaraka kupitia waganga wa kienyeji, kulazwa makaburini au njia panda, Mungu ameniambia hataingia bungeni. Kwa sababu hiyo kwamba sisi tumemwambia Mungu kwamba tupate viongozi ambao Mungu mwenyewe atawachagua, kwa sababu tunaamini kwamba mimi ni Bishop Daktari Peter Rashidi Sharif Abubakar ambaye ni DGF. Naamini kwamba pia rais, mawaziri ni watumishi wa Mungu kama mimi. Ni Mungu amewekwa kwa kusudi kabisa. Kwa sababu hiyo lazima tumwambie Mungu atupatie viongozi ambao watakuwa waadilifu, wapenda amani, ambao kwa sababu Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo tunaombea sana. Sisi tumeanza kuombea kama taasisi katika kanda zote, wilaya zote na watu binafsi. Sisi ni waombaji, wazamiaji. Kwa sababu hiyo kwamba hatuna nchi nyingine, hatuna taifa lolote lingine kwamba labda kama amani ikichafuliwa tutakimbia. Hakuna, sisi hapa ndo nyumbani kwetu. Sisi ni Watanzania OG.
Wewe ni kiongozi wa kiroho, nini cha kuambia makanisa mengine pia ya Tanzania kuhusiana na kazi kubwa hiyo ambayo inakuja hapo mwakani?
Nitoe tu agizo ama maelekezo kwa taifa la Tanzania, si kwa kanisa tu, kwa Watanzania wote, iwe ni Wakristo au Waislamu, Wahindu, yani kila binadamu Mtanzania. Nimejifunza Watanzania wengi wanajua sana kulalamika kwamba sisi hatutaki huyu kiongozi afai, lakini hawajiandikishi ili wakatumia uzalendo wao. Sasa huwezi ukataka kiongozi bora wakati umekataa kujiandikisha, na kuna baadhi ya watu wanajiandikisha lakini hawaendi kupiga kura. Sasa na ukiangalia kitu sio nzuri. Kwa mimi naomba sana Watanzania, madhehebu yote, dini zote, kwamba tuchague viongozi, tujiandikishe, tujitokeze. Na kwa sababu hiyo tunaamini kwamba tutapata viongozi walio wazuri. Tuna maombi. Kwa sababu tunapopata rais wa nchi, rais wa nchi ndo mlango. Siku zote adui yoyote anapotaka kuataki nchi yoyote hupitia mlango wa rais. Kwa sababu hiyo kwamba sisi tunamwombea rais na wasaidizi wake, tunaombea wananchi wetu wa Tanzania. Na asili ya amani ama nature yetu ya kisiwa cha amani kiendelee mpaka Yesu atakaporudi kwa imani yetu sisi. Kwa sababu hiyo Naomba Watanzania wote wahakikishe kwamba mwaka kupiga kura. Ila pia kuna msemo mmoja wanasema wanasiasa, mimi nikiwa Bishop Daktari Peter Rashid Sharif Abubakari, wanasiasa wanasema kwamba Rais wa Jamhuri Mama Samia Suluhu Hassan tano tena, mitano tena, wanasema hivyo. Hao ni wanasiasa. Lakini mimi nikiwa Bishop Daktari Peter Rashid Abubakari, mimi nafuata katiba. So katiba ya nchi ni kwamba rais anaongoza kwa awamu mbili, mitano mitano, miaka 10. Kwa sisi hatusemi kwamba mitano tena. Namwambia rais wa nchi Mama Samia, usipate pressure, usio na wasiwasi, sisi tutafuata katiba. Katiba inakuruhusu tena kugombea miaka mingine mitano, baada ya mitano 10 utakuwa mstaafu.
Askofu, wewe ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo umezungumza, na sasa tunaelekea katika sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Mara nyingi kunakuwa na changamoto nyingi sana katika kipindi hiki na ajali za hapa na pale na vitu vingine tu ambavyo mara nyingi vinahatarisha amani ya taifa letu la Tanzania. Kama taasisi na kama askofu ambaye unaongoza kundi la watu wengi, mmejipangaje kuhakikisha kwamba amani inaendelea kuwepo, lakini pia wanaosafiri maeneo mbalimbali ya taifa letu katika kipindi hiki cha Krismasi na mwaka mpya amani inatawala? Mmejipangaje kama kanisa lakini pia kama taasisi?
Ya kwanza tuna mambo matatu. Mambo matatu ambayo tumekwisha kujipanga taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake au kuliombea taifa. Mambo matatu. Moja, tumeamua tutafanya ibada kubwa ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ametulinda mwaka mzima. Tuseme kwamba Baba ni Ebeneza. Hilo jambo la kwanza. La pili pia tumejipanga pia kuombea Krismasi ili kwamba Mungu aweze kufanya kitu, kwa sababu as a Christians tunaamini kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo naombea kwa ajili ya Christmas. Lakini jambo la tatu pia tumemwambia Mungu, tutamwambia Mungu kwamba tuvuke salama mwaka mpya na ajali zote za kila aina na majina yake yote za njia panda, juu ya milima mirefu, mahali popote, angani, baharini, hazina mamlaka. Na waliokusudia kwamba kuchukua kafara, kuna watu wanachukua kafara kila mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Tumemwambia Mungu kwamba hakuna kafara yoyote itakayochukuliwa, kwa sababu maombi ni kila kitu. Na kwa sababu hiyo niseme mtangazaji ama mwandishi wa habari maarufu huyu unayejulikana katika jiji la Dar es Salaam, na tunakutambua kwamba kazi yako ni nzuri sana. Kwa hiyo tumejipanga kumwambia, kwa sababu vita vyetu sisi hatupigani kwa damu na nyama. Tukitamka kwamba katika jina la Yesu hakuna ajali, haitatokea ajali. Na ulimwengu wa roho, nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa Bishop Daktari Peter Rashid Abubakari, nimekwisha kuonyeshwa wanaonitazama majina yao yamepitishwa kwenye kompyuta ya kufika mwaka mpya na wataendelea kuishi. Hata wewe utakuwepo na mimi nitakuwepo. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari, wewe ni mwanamke wa kwanza kwa taifa letu la Tanzania au bara la Afrika kuwa rais, na kupongeza sana. Lakini pia na kuambia rais kwamba usitishwe na mtu yoyote. Siku zote dhahabu iliyo safi lazima inapitishwa kwenye moto, ndipo inakuwa dhahabu safi. Lakini pia nizungumze hivi, mimi ni bishop. Kwa kuwa ni bishop, mimi sina chama chochote, kwa sababu mimi ni kiongozi wa dini. Napaswa watu wote ni wabebe. Lakini nashangazwa sana Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kuna baadhi ya watu wanavaa makola alafu wanadiriki kusema kwamba wewe rais umekataliwa, sio chaguo la Mungu. Huyo sio bishop, anaigiza comedian. Lakini sisi watumishi wa Mungu tunaamini kwamba Mungu amekuweka pale, na kwa sababu Mungu amekuweka, lazima tunapaswa kukuheshimu yale mafuta ambayo Mungu amekuweka mahali pale. Kwa sababu hiyo, na kutia nguvu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, daktari wewe, na kutia nguvu, songa mbele. Sisi wana taasisi ya maombi ya kukuombea wewe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wako, tutakufuata mahali popote utakapokwenda. Nyuma tutakufuata kwa maombi, utakaporejea tutakupokea kwa maombi. Na mimi natamka nikiwa DGF kwamba nyuma yako naweka nguzo ya moto, moto wa Jehova Shama, na mbele yako naweka nguzo ya moto, moto wa Jehova, na juu ya kichwa chako naweka wingu la baraka nikuatamie, yani neema itakuwa juu yako. Anayekupiga atapiga mara saba, maana Mungu amekutia. Zaidi ya yote niseme kwamba Tunakupenda Watanzania, tunakuheshimu sana. Songa mbele. Mimi tano tena, hapana. Kikatiba wewe umekwisha kupita. Tanzania mbingu zimeshakubali, umeshapita. Kwa sababu hiyo niseme mtangazaji, kipande cha mwisho kwamba wanaotamani kujiunga na taasisi ya maombi ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake, kwa ufupi TAKULAWA. TAKULAWA, mimi ndio kama founder, mwanzilishi. Lakini pia usisahau kwamba chochote unapoanzisha lazima watokee watazamaji. Wakati nasoma shule, hata wakati nasoma shule, ukitaka kutazamia kwa mtu unaminya jicho hili alafu unatazamia. Kwa usishangae kuna watu wengine waliokuwa hawajiwezi darasani wanaminya jicho wanatazamia mwenye akili. Wanaminya jicho wanatazamia. Usishangae mtu akasema naye ameanzisha ya kwake kwa tokea huku, wametazamia. Hao wanajifunza watoto wadogo. Siku zote watoto wadogo wanapiga matunda mti. Sisi watu wazima tunapanda juu ya mti na kuhoji maswali. Umepataje matunda? Anataka kujiunga na taasisi hii TAKULAWA, namba yangu ni 0715 96 65 0715 96 65. Lakini nyingine pia ni 0763 34 0 0 08, 0763 34 0 0 08. Nachukua nafasi hii kuwatakia baraka, Krismasi njema, Krismasi yenye baraka, yenye ushindi. Naona kila mtu atafika Krismasi katika kesha kupokea, kushangilia mtoto amezaliwa kwenye holi la ng'ombe. Na kwa nini alizaliwa kwenye holi la ng'ombe? Alizaliwa kwenye holi la ng'ombe kwa sababu yani ni ishara ya kuambia wanyama wote pumzikeni. Maana wakati wa Agano la Kale mpaka ile Agano la Kale, ili mtu dhambi ziweze kusamehewa lazima mnyama aweze kuchinjwa. Sasa akaona kwamba ni vizuri azaliwe kwenye holi la ng'ombe ili kuambia wanyama wote pumzikeni, hamtachinjwa tena, mimi mwana-kondoo achukue dhambi za dunia, kwamba ile damu itakayomwagika ndo dhambi zetu zote. Ndio maana wale malaika walipomwona Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe walikwenda kuwapa taarifa wachunga ng'ombe, sio wachungaji wa makanisa. Maana watu wanakuwa na pressure, itakuwaje sisi tutachinjiwa ng'ombe? Yesu ndiye kafara alijitoa, akasema mwanaume kwamba kwa kupigwa kwake tunatangaza uponyaji. Na kwa ile hati ya mashtaka alichukua tena kwa mikogo, kwa kujisikia akaifuta. Oh my God. Sasa nawatakia Krismasi njema, lakini pia na mwaka mpya. Mungu awabariki sana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.